Kwa hiyo mnafanya mapenzi mara ngapi? Bwana, jivunie kazi yako namna hiyo. Anaitwa nimtaje? Anaitwa Amida. Amida bwana, huu ni miongoni. Hebu fungue iko wapi? Fungue iko wapi? Eh bwana, mfanyakazi wa baa lakini anamiliki gari, anaendesha gari kuba babake. Mambo Amida, nakukubali sana kicha wangu.
Poa, mambo. Asante.
Umependeza sana.
Nashukuru.
Bwana Amida, wewe una miaka mingapi hapa?
Ah, mingi sana, minne.
Mingi sana. Unamaanisha nini?
Minne.
Una miaka 4? Uko picnic? Acha bwana.
Kweli.
Gari yako ya kwanza umenunulia hapa?
Ndio.
Una gari kabisa hivi?
Acha basi.
Eh bwana, ana gari eti sio utani. Una gari moja?
Moja bwana.
Una gari moja. Nyumba
Kiwanja tu ndo tunaanza.
Ndio tunaanza kujenga jenga. Oh, jamani, hii ndio raha ya siku ya wafanyakazi. Unaendelea kushare experience. Kwa mfano kama binti hapa ipo zake baa, lakini anaokota zake maokoto, kanunua gari, viwanja na anajenga hoteli ya mbali na analisha familia yake, anasomesha. Una mtoto?
Hapana.
Ila una uhusiano?
Yeah.
Unalipenda uhusiano lako?
Sana.
Ushaniambia unalipenda sana.
Sana.
Unatamani ya kuoe?
Yeah.
Jamani, wewe mwenye uhusiano na Amida, si umuoe Amida jamani. Amida anasema mimi nikiolewa na huyu mwanaume ndo taenjoy.
Nitaishi kwa amani sana.
Hebu niambie, unampenda kiasi gani mpenzi wako?
Siwezi kuelezea, anaelewa but nampenda sana.
Hujawahi kumchiti?
Ah, ananizingatia sana, kwa hiyo haina haja ya kumchiti. Ni mtu anaelewa, anayenielewa, kwa hiyo si kumchiti ni ngumu. Labda kuchiti kwa mwanamke nategemea na mwanaume mwenyewe.
Kwa unataka kuniambia hujawahi kumchiti wewe tokea uko?
Hapana, nilishachiti zamani before sijakutana naye. Nilipokutana naye mimi sijachiti.
Jamani, anayedate na Amida jamani. Amida, samani, naomba nipige 360 hapa. Zunguka hivi kidogo. Zunguka, zunguka. Huyo ndio Hamida. Huyo ndio Hamida na ana uhusiano lake. Hivi wewe unaweza ukaongeza shilingi ngapi kwa siku?
Inategemea.
Kwa mfano labda
weekend labda ndo kuna hela.
Siku za weekend unaweza ukatoka na shilingi ngapi?
150,000. Laki, 150,000.
Wow, hadi raha. Yaani hadi raha. Unajua ukiwa unafanya kazi ya baa watu wengi waga wanatafsiri kwamba wanawake wanaofanya kazi baa ni wahuni, ni malaya.
Yeah.
Lakini mimi waga nakataa kwa sababu mnachoka sana. Unaingia kazini asubuhi, unatoka labda usiku, si ndio?
Yeah, unakesha sometimes.
Unakesha sometime kwamba huwezi ukatoka saa 11 alafu ukaenda kuonana na mwanaume, si ndio?
Utakuwa ujipendi, unatakiwa ukitoka ukaoge, upumzike, urelax.
Si ndio?
Yes.
Wewe ulishakumvulia mwanaume nguo ili akupe pesa?
Sio kweli.
Na wala huwezi. Eh?
Hapana.
Mpe neno moja mtu ambaye hataki kufanya kazi.
Yaani heshimu tu kazi ya mtu. Kazi ni kazi, ili mradi inakupa kipato kinakidhi mahitaji yako. Ili mradi ni kazi, usiibe, usiue na kadhalika. Kuuza mwili pia sio kazi. Kwa hiyo waache.
Kwa hiyo mnafanya mapenzi mara ngapi?
Kama yupo, kama yupo hata kila siku, kila saa. Kama hayupo basi.
Kwa hiyo kama yupo hata muda wote, ukimshika huyu hapo walete.